Kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
E bana, mambo vipi kwa kawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV. Naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one. Yes, that's my name. E bana, leo nimekutembeza ni maeneo ya mtoni, mazingira kama jinsi unavyoona, maji yanashuka kwa kasi. Ukiogelea hapo kama na mbavu zako njoo ogelee ukabebewe. Mimi nakuonyesha mazingira yote ya huku, especially Bunagana, mambo kama hayo. Let's go do it. I gotta show you everything about the environment of Nyarugusu Camp, something like that. Tunatembea kama hivi, mimi nakutembeza uone mazingira yote kutoka mtonini mpaka majumbani, mambo kama hayo. E bana, mimi nimekutembeza kuanza mwanzo mpaka mwisho. Tumekutana na kijana matata sana ambaye tumekutana naogelea kwenye mtoni ambao umefunikwa na mawimbi kibao. Tunapiga naye story hapa namna gani ameweza kutoka maeneo ya kule juu mpaka huku chini, kiasi kwamba mtu wa kawaida ukitoka maeneo ya kule juu mpaka huku chini tunakuokota ushakuwa marehemu, kitu kama hicho. Bro, mambo vipi?
Ah, fresh.
Mzima?
Ah, namshukuru Mola.
Harakati?
Ah, kama kawa.
E bwana, wewe umewezaje kutoka maeneo ya kule juu mpaka huku chini? Au kuona kama unahatarisha maisha yako?
Hakuna, tunafanya ujanja wote kwa sababu najua unaogelea kama kawa.
Yes.
Yeah.
Wewe na kuogelea umeanza mwaka gani?
Ah, tangu totoni mi nilikuwa naoga tunachapa maji kama kawa.
Right.
Ah, kama dawa.
Mara yako ya kwanza kuogelea na ukahisi unataka kufa ilikuwa wapi?
Hakuna hata siku moja sijawahi.
Yes. Haujawahi?
Sijawahi kabisa.
Unaogelea maji kama yako kama samaki vile au sio?
I say.
Yes. Au sio?
I say, mi kabisa nachapa maji kama kawa.
Yes.
Sishazoea mtoto wa ziwani pale Burundi pale.
Yes.
Yeah, ndio hivyo.
Watoto wa ziwani ndio wanaweza mambo kama haya. Wewe kama unajua kutoka ziwani kwenu milimani, mambo kama haya huyawezi. Achia watoto wa mjini ndio wanajua mambo kama haya. Watoto wa Tanganyika ndio wanajua mambo kama haya. Wewe ambao umezaliwa mtoni mtoni, mambo kama haya huyawezi. Mtoni mkubwa kama bahari vile. Watu wazima ndio wanaogelea, watoto acheni watu wazima waogelee. Mambo kama hayo. Neno moja kwa wale ambao wangetaka kuogelea kama wewe, wewe unashauri nini hasa?
Ya, kama hujui kuoga bora ubaki nyumbani na mama yako. Kama unajua unaingia ziwani tunafanya kama kawa yani. I say.
Haujawahi kukutana na nyoka kwenye maji?
Kwenye maji hakuna, lakini nyoka zinapanda zingine zinashuka tu.
Au sio?
Mkikutana mwanangu. I say hatari sana hiyo.
Bana, kitu gani ambacho kiliwahi kukutisha sana wewe kwenye maji?
Kwenye maji?
Yes.
Ukizama chini unakutana na vimiti hivi ama vimiba.
Yes.
Ya, hicho ndo kitu kibaya sana.
Kuna siku ambayo uliwahi kuogelea ukahisi unataka ufariki kabisa ukanywa maji ya kutosha?
Ya, hiyo siku ilikuwaga Burundi.
Yes.
Tulienda na majamaa ziwani, alafu ndo tukaogelea. Majamaa sasa kashindwa kuoga kanishika kabisa.
Yes.
Ya, alafu akataka kunizame ndani ya maji.
Kuzamisha ndani ya maji.
Ya.
Kisa ilikuwa nini mpaka ataka kuzamisha ndani ya maji?
Yeye alishindwa, alizidia watu. Tulikuwa tunapanda sana hivi.
Mlikuwa pigania demu ndio maana mkazamishana.
Ah, ise hakuna. Ise.
Maana kuna tetesi zile ambazo wanasema wanawake wakitaka mwafundishe kuogelea, kuna namna fulani ambayo mnawapeleka katikati ya maji kule, alafu mnafanya mambo yenu. Ni kweli?
Wanawake? Hakuna tu.
Hamna. Mwanamke akija wewe unamfundisha umuombi chochote?
Hakuna, wanawake hatuwezi kuwafundisha sisi wanaume.
Sababu gani? Bichi kule Dar es Salaam wanaume wanafundisha wanawake.
Huku kwetu huku hakuna, hakuna kabisa. Ya,
Mbona ikijitokeza mwanamke anahitaji umfundishe kuogelea, wewe unaweza kuchukua hiyo fursa ya kumfundisha?
Kwa kweli mtu anaweza, lakini Sio sehemu ambayo ni sehemu wazi kabisa watu wanaona. Yeah.
Sababu gani wewe hauwezi kumfundisha sehemu ambayo ipo wazi watu wanaona?
Ah, na wewe unajua brother. I see.
Right, mambo kama hayo.
Yeah.
Eh bana, neno moja la kufunga kabisa, maana tukisema neno moja la kumaliza, neno moja la kumaliza ni pale unapokufa, unapoachia usia kwa watoto, kwa ndugu zako. Si tufanye na neno la mwisho la kufunga kabisa. Unawaambia nini mashabiki zetu wa Moz Public TV?
Yeah, nawaambia nashukuruni sana kwanza kwa kunipa fursa hii.
Right.
Yeah, na siku ingine tumtembelee popote pale, ni vizuri sana.
Right.
Yeah, asante sana.
Eh bana, mimi ambaye nilikuwa naongea hapa naitwa Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one. Eh bana, kama hujafanya kusubscribe, fanya kusubscribe, like and comment. Fanya hivyo utakuwa umetuunga mkono kiasi kwamba utakuwa umetusupport. Share this video for group of WhatsApp, Instagram, Telegram and other social media that you see this channel can be part for them. Mr. Baro, that is my name. Behind the camera, director Matata sana. Si tunafunga kama hivi. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.